Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Uhali gani mwana Zaro Media, karibu tena kwa mara nyingine, na leo na taarifa inayomhusu aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Taarifa hii unaipata kwenye ukurasa rasmi na vyanzo vyote vya taarifa kutokea makao makuu CCM. Umeweza kuandika barua hii ifuatayo ambayo nami nitaisoma kwako. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine, imeridhia kwa kauli moja ya kuielekeza serikali kuendelea na hatua ya utiaji saini mikataba ya uendeshaji na uwekezaji wa bandari. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kumteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu mkuu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Hiyo barua pia inaendelea huko chini kuweza kuendelea kueleza baadhi ya teuzi zingine, lakini mimi hapa niko nitamuongelea kidogo kuhusiana na Makonda kutokana na wasifu wake, lakini pia na umaarufu wake. Hivyo hiko cheo cha itikadi na uenezi kimechukuliwa na bwana mkubwa Paul Makonda. Paul Makonda, watu wengi ni kama wamekuwa na shauku kubwa ya kuweza kushuhudia kwa mara nyingine tena uongozi wa Paul Makonda, Paul Makonda akiweza kuhudumia nyadhifa mbalimbali katika uongozi huu aliopewa. Hivyo mara yake ya mwisho, kama tuna kumbukumbu vizuri, nilikuwa kipindi anajaribu kugombea ule ubunge pale jimbo la Kigamboni, na sote tunafahamu kwamba mambo hayakwenda sawa katika mojawapo yale majina alokatwa mapema, hivyo naye hakuweza kupata zile kura ambazo zingemfikisha kuweza kuteuliwa kuwa mgombea rasmi wa jimbo hilo la Kigamboni. Hiyo ndio ilikuwa mara yetu ya mwisho kuweza kushuhudia uhudumu katika nyadhifa hiyo aliokuwa nayo Paul Makonda ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa anaingia kwenye cheo kikubwa zaidi. Itikadi na uenezi ni cheo kikubwa zaidi kuongoza chama. Tunafahamu Chama cha Mapinduzi, ukiwa katibu itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi, lakini pia ufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kinaongoza dola, yani ndicho kinachoongoza serikali. Hivyo ukilinganisha kile cheo chake cha mara ya mwanzo cha ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hiki cheo chake kipya, unagundua hiki cheo alichopewa ni kikubwa zaidi. Hivyo kama ule utendaji kazi wake tulikuwa tukiuona, utendaji kazi imara zaidi alikuwa akiufanya mkoa wa Dar es Salaam, sasa hivi amepewa majukumu mazito zaidi ya kuweza kuihudumia nchi kabisa kwa upande wa CCM. Hivyo tutarajie kuona, niandikie kwenye comment yako, maoni yako hapo chini kwamba tutatarajia nini hasa katika utendaji kazi wa Makonda. Wewe unafikiria nini? Ima jambo gani ataliweka sawa zaidi, ama upande gani unahisi unasumbua, lakini Makonda akiwepo huenda akaimarisha kitu fulani zaidi. Niandikie hapo kwenye comment afu mimi nitaisoma hapa hapa studio. Lakini binafsi kitu cha mwisho ambacho nimekipenda kwenye maisha ya Paul Makonda, sote tunafahamu ni muda mrefu hayupo katika nafasi yote serikalini, amekuwa ni raia wa kawaida, lakini muda wote huo nimeona amekuwa ni mtu mkimya. Sio kumuona mara kadhaa akiweza kuongea hapa na hapa. Amekuwa ni mtu wa kuishi maisha low key, yeye na mkewe amekuwa ni watu wakiishi maisha ya upole zaidi. Siona akifanya fujo yoyote, sijaona akiongea hapa na hapa. Amekuwa ni mtu ambaye ana utulivu wa kutosha. Hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikapata funzo kwamba ule msemo wa subira yavuta heri huenda ukawa unaonesha dhahiri shahiri hapo kwa Makonda kwamba hana nyadhifa yoyote serikalini, lakini akawa ni mtulivu, akaivuta subira kweli kweli, miaka ikapita, miezi ikapita, lakini hatimaye sasa narudi kwenye kiti kikubwa zaidi. Bwana, mimi ya kwangu ndio hayo tu, nitaka uweze kufahamu uteuzi huo wa Paul Makonda kurudi katika nyadhifa kubwa kabisa serikalini, hasa katika Chama cha Mapinduzi CCM. Niandikie kama una maoni yako yote, lakini usisahau kubonyeza alama like hapo chini na kusubscribe. That's all about. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.